Tuna malipo ya aina mbili pale. Kuna malipo ya 2% ambayo tunalipa moja kwa moja kama PSSSF, na kuna malipo ya 7% ambayo yanalipwa na serikali. Na hapa kwenye 2% kuna wale wastaafu ambao wamestaafu kwa mujibu wa sheria kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu. Automatically wameingia katika ile sheria mpya ambayo ilikuwa imekuwa improved, imeboreshwa bungeni. Hawa tumeshawalipa jumla ya wastaafu 983 mpaka juzi. Ni watu ambao wamestaafu toka mwezi Julai mpaka sasa tunapoongea. Lakini pia wale wa 7% wamelipwa jumla yao 1984. Kwa hiyo jumla katika kipengele hiki tulilipa wastaafu 2967 ambao karibu bilioni 23 ilitumika kuwalipa wastaafu hao. Sasa ukiacha hao, kuna wale ambao walikuwa wakilalamika. Naitwa kule. Kuna wale ambao walikuwa wakilalamika mapunjo ambao walilipwa kwa mujibu wa sheria ya kikokotoo iliyokuwepo toka mwaka 2022. Wale nao walishalipwa kwa viwango ambavyo havikuwa vikuwaridhisha. Kwa maana hiyo, mara baada ya kuboreshwa kwa sheria ya kikokotoo kile kipya, ilibidi turudi kuanzia alipostaafu na kuanza kuwalipa arrears zao na kuanza kuwalipa mapunjo yao yale ambao walikuwa wamepunjwa, sasa at least wafikie kupata nafuu ya maisha. Nao katika wale waliokuwa wamelipwa moja kwa moja na sisi kama PSSSF ni 3364 ambao ni 2%, malipo yao ni 2%. Lakini wale wa 7% waliolipwa kutoka serikalini ni 9803. Kwa hiyo katika kundi hili palikuwa na jumla ya wastaafu 13167 ambao jumla yao walipwa bilioni 103. Kwa katika eneo hili kwa ujumla wake tumeweza kulipa jumla ya bilioni 126 kwa wastaafu wa kategori hizo zote mbili. Lakini kwa ujumla mfuko wetu uko vizuri, uko imara. Nafikiri wiki tatu zilizopita mlimsikia Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete akiongelea kuhusu stability ya mfuko. Tunapoongelea jinsi ya kuwalipa wastaafu figa zote hizi na tuteteleki, basi muwe na uhakika mfuko wenu uko sawa sawa na uko imara zaidi. Ameongea mwenzangu hapa muda si mrefu. Mfuko wetu sisi umetapakaa nchi nzima, kwa sababu wako wanachama wa serikali kuu, wako wanachama wa serikali za mitaa. Hapa tunaongelea wale walimu, tunaongelea maafisa tarafa ambao wametapakaa kote nchi nzima. Kwa hiyo tumejitahidi kuwa na ofisi walau katika kila mkoa hapa nchini. Lakini pili, tumeweza kuwekeza zaidi katika TEHAMA. Dai ambalo limefunguliwa Kinondoni linaweza kuendelewa kufanyiwa kazi na kulipwa na mtu aliyeko Rukwa muda huo huo. Mwanachama akafungua dai lake Temeke, akasafiri akaenda Kigoma na akaona bado labda muda umepita, malipo yake hayajaingia, labda hajapata update. Akaenda katika ofisi yetu ya Kigoma, akitaga cheki namba yake anapata huduma kama yuko Temeke, Dar es Salaam.
Nyinyi kama waandishi wa habari, kama nilivyosema awali, ni wadau wetu wakubwa. Naamini hata nyinyi wenyewe mtakuwa washahidi. Sio kwamba tumemaliza, kuna hoja moja mbili, yaani moja moja zinazojitokeza, lakini na zenyewe pia tunaendelea kuzishughulikia na kuhakikisha kwamba tunazimaliza zote. Yaani huo ndo mwelekeo wetu na maono yetu. Hatutaki kusikia malalamiko. Na sasa hivi tuseme kwenye kuhakikisha kwamba mfuko, kwenye kuhakikisha kwamba tunapunguza malalamiko especially kwenye malipo ya mafao. Sasa hivi tunalipa kwa advance credit jamani. Sijui kama mnafahamu. Tunamkopesha mstaafu. Tunamkopesha mwanachama mstaafu mchango wa mwisho. Tunafahamu kwamba tunasema tunalipa ndani ya siku 60, lakini wakati mwingine unakuta mwanachama amestaafu lakini ule mchango wake wa mwisho bado haujafika. Mchango wa mwisho ambao alistahili kulipwa bado haujafika. Na hatupaswi kumlipa nusu, tunapaswa kumlipa chote ili na yeye aweze kufurahia maisha yake na kujipanga vizuri. Kwa hiyo ule mchango wa mwisho ambao alipwa mshahara, kwa mfano mtu amestaafu Tarehe 30 mwezi Novemba. Tunajua mchango wa mwezi Novemba unakuja, tumewapa grace period ya 30 days, ya siku 30. Ina maana mchango wake wa mwezi Novemba, baada ya kulipwa mshahara mwezi Novemba, mwajiri ana muda wa siku 30 kuwasilisha ule mchango. Sasa huyu mtu kama kasha staafu, tukisema tusubiri mpaka mchango wa mwisho ulipwe, ina maana huyu mtu baada ya kulipwa mpaka tarehe 30 Disemba atakuja kulipwa kuanzia Januari, Februari mpaka mchango utakapowasilisha. Lakini mfuko umeboresha kwa kumkopesha mstaafu mchango wa mwisho. Tunaashumu kwamba huyu ni mtumishi na amekuwa akichangiwa kwa kipindi chote na mwajiri mwenyewe ni serikali. Tuna uhakika huu mchango mmoja utaletwa. Kwa hiyo naamini kabisa hii ni hatua kubwa sana kwa mfuko na jitihada katika kuona kwamba tunaboresha na kupunguza malalamiko.
Tunajisikia fahari sana sisi Morogoro Press Club kuwa wa kwanza katika tukio hili. Niwaahidi tu kama ambavyo mliniona hapo mwanzo, nilikuwa na wainsist wanachama wenzangu kwamba pamoja na haya ambayo tunayafanya ambayo ni ya mahusiano, lakini lengo kubwa ni kwenda kufanya coverage. Twende tukakave zile takwimu ambazo tumepewa hapa na Mwakifulefule pamoja na timu yake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumefungua milango, wakati wowote sisi tupo tayari kufanya kazi na PSSSF.